Kuahidi kwamba yale machuano katika michezo mashindano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, tulisema mlinda goli timu ya taifa ya Tanzania asiporuhusu goli hata moja, basi sisi tutamzawadia gari aina Crown. Lakini kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa, uongo kweli? Lakini yule bwana alidaka mpaka unaona kabisa kudaka kule kulikuwa ni kwa sababu ya Crown. Maana kuna mahali aliruka nikasema sasa, watu wakaniambia bwana Chalamila, Crown hiyo itaenda kumuua bwana Yakubu. Lakini bahati mbaya tuliweza kufungwa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba tuliona ni busara kwa kuwa gari tulishakuwa nayo, sasa tunapeleka wapi? Tukasema lazima tumpe mlinda goli huyu bwana Yakubu Seleman Ali ambaye awali alikuwa timu ya JKT na sasa yuko timu yetu ya taifa, lakini kwenye mashindano haya ya CHAN dhidi kati ya Tanzania na Morocco alionyesha kipaji kizuri mpaka wenzetu wa Simba wameamua wamsajili ili angalau aendelee kulinda goli huko. Lakini tunakabidhi gari hii ndugu yangu Yakubu kama sehemu ya kuheshimu jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kama mnakumbuka timu hii ya Taifa Stars yeye ndiye amekuwa ni mlezi mkubwa na yeye ndiye amekuwa muibuaji wa vipaji vya hapa nchini. Lakini tunakukabidhi hii kama chachu kwamba tumeanza na CHAN, lakini kama mnakumbuka 2027 tutakuwa na AFCON. AFCON hii itafanyika hapa hapa kwetu pia na tutakaribisha wageni wengi. Sasa tunatoa hamasa kwa vijana wengine wote wenye vipaji wasivifiche vipaji. Nimeshawaambia wakuu wa wilaya wakaanzishe timu zinazomilikiwa na halmashauri, na huko vijana wote watapatikana. Watu wanaweza kusema ni gharama, ni gharama sawa, lakini mkijipanga vizuri, michezo ni biashara. Leo huyu ndugu yangu ametoka, yuko leo Simba, hajaenda kule, lakini akidaka vizuri atakwenda matimu mengineyo ya ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika. Yote hii akienda kule atampongeza Mheshimiwa Rais, atampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, atapongeza wizara, atapongeza viongozi wa timu anakofanyia kazi leo na kadhalika na kadhalika.
Ni zawadi kubwa ambayo sijawahi kupata toka nizaliwe. Kwa hiyo ni zawadi yangu ya mwanzo ambayo nimeipata. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni chachu ambayo amenipatia kwamba ya kuongeza bidii katika kazi zangu. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuchagulia viongozi wazuri kama hawa ambao wanaweka ahadi na kuzitimiza.